Hey, habari za saizi? Sio mbaya, tukashare pia tukajiuliza kwa nini mwanamke anamiliki sana uchumi wa uhakika kuliko mwanaume eh? Hili lazima tuliangalie kwa sababu ukiangalia kwenye familia zetu ukishaoa mwanaume anatamani mwanamke hata kama alikuwa hana kazi, walau apate kazi ambayo itaweza kumsaidia atulie, aende kazini, kazi ya uhakika, aweza mfungulie duka au mwanzishie biashara fulani. Lakini ukirudi kwa mwanaume unakuta yeye hajali kuhusiana na kazi ya kutulia, ila yeye anatafuta zile kazi za kuhangaika huku na huku, ingilia kule, tokea kule, pambana huku na kule, lakini utulivu wa kazi anauwekeza kwa mwanamke. Na hii pia imekuwa ikileta migogoro sometimes kwa wanawake ambao sio waaminifu, ambapo unakuta mwanaume akishayumba kwenye majukumu yake yale ya kazi ya kuingiza kipato yale, na mwanamke alishawezeshwa na huyu mwanaume, mwanamke anaanza kutunisha misuli kwa kuvimba na kile ambacho alifunguliwa au alisaidiwa na mwanaume wake. Imekuwa ikileta migogoro pia. Kwa hiyo ukiangalia mwanaume ni fida, mwanaume ni mlishaji eh? Kila mtu yani hela yake inatakiwa sana. Anaweza akakuomba ndugu yako anahitaji aanzishe labda mtaji wa maandazi, labda anataka aanzishe labda biashara sokoni, anakuomba, lakini wewe haujijali kwamba mi baada ya miaka 5 nitazidi kutrend, nitazidi kuwa na biashara. Umeona? Kwa hiyo mwanaume ndio maana uchumi wake sometimes, kama siku hizi unakuta wanawake wana magari, wanawake wana makampuni, lakini ukiangalia mme wake unakuta ana dilidi tu za hapa na pale, sometimes unakuta badalali eh. Kwa hiyo inafanyika tu neema ya Mungu kwamba mwisho wa siku mnaelewana ndani ya nyumba, lakini right akiamua kukuletea utata kwa sababu yeye anamiliki uchumi, yeye anaweza akalisha familia na wewe ulimsaidia kumjengea uchumi, inakuwa ni changamoto. Umeona? Kwa hiyo huo ndio ukweli. Ndio maana mwanaume akishaoa yeye anazidi kupoteza uchumi, lakini mwanamke akishaolewa yeye anazidi kujenga uchumi. Umeona? Utagundua kitu kama hicho. Yes, kwa hiyo hata hadhi pia muonekano utagundua mwanaume baadhi wengine mwanaume akishaoa anachoka na majukumu mm? Lakini mwanamke baada ya kuolewa anapendeza kwa sababu anasapotiwa, anasaidiwa, ametafutiwa kazi nzuri. Kwa hiyo stori za leo ni hiyo, sina jingine, si mbaya, tunaendelea kushare idea mbalimbali kwa ajili ya kuchokoza vitu vya hapa na pale, kuweza kujua fact jinsi ya maisha ambavyo yana uhalisia na maisha ambayo tunayapeleka kwa siku hizi. Kwa hiyo mwanaume lazima ufikirie baada ya miaka 5, baada ya miaka 10 nikizeeka, kazi yangu itakuwa bado ipo au kazi atakuwa nayo mke wangu? Na unavyomwona mke wako, kazi ikiwa na mke wako anakutunza wewe, anatunza familia, unategemea pale, atakupa hela mke wako? Kwa hiyo hilo mimi siwezi kujibu, lakini elewa hivyo, mwanamke anaweza kahold uchumi kwa muda mrefu kuliko mwanaume. Asante.